Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amezitaka shule kuhakikisha wanafunzi wa gredi ya saba wanatumia madarasa yaliyotumiwa na wanafunzi waliojiunga na gredi ya nane mwaka 2023.
Waziri pia ameagiza shule kuwaruhusu wanafunzi wa gredi ya saba kuvalia sare walizotumia walipokuwa katika gredi ya sita, huku wazazi na wahisani wakifanya jitihada za kununua sare mpya.
Taarifa hii inajiri kufuatia malalamiko yaliyofikia Wizara ya Elimu ambapo baadhi ya shule zinalipisha karo zaidi ili kupanua miundombinu huku shule nyingine zikiwalazimisha wazazi kununua sare mpya kwa wanafunzi waliojiunga na gredi ya saba.
Wizara ya Elimu imesema inapokea taarifa kwamba baadhi ya shule za junior sekondari zinawatoza wazazi ada nyingine kwa kisingizio cha kupanua miundo msingi shuleni ili kuwasitiri wanafunzi waliojiunga na gredi ya nane mwaka huu, huku baadhi ya shule zikiwataka wazazi kununua sare mpya kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya saba ili kuhakikisha utoaji bora wa mafunzo katika viwango vyote vya shule za junior sekondari. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametoa maagizo matano kwa shule ikiwa ni pamoja na kwamba wanafunzi wa gredi ya saba watumie madarasa yaliyotumiwa na wanafunzi waliojiunga na gredi ya nane mwaka wa 2023. Wanafunzi wa gredi ya saba waruhusiwe kuhudhuria shule wakivalia sare walizotumia katika gredi ya sita mwaka wa 2023, huku wazazi na wahisani wakifanya juhudi za kununua sare mpya. Aidha, wanafunzi wa gredi ya nane watumie madarasa yaliyoachwa wazi na wanafunzi waliomaliza kidato cha nane baada ya kushiriki mtihani wa KCPE mwaka jana. Shule zikome kuwashinikiza wazazi kujenga madarasa mapya kwa wanafunzi walio katika gredi ya nane kwa vile serikali inapanga kutumia shilingi bilioni 12.8 kufanikisha ujenzi wa madarasa 15,000 kwa wanafunzi wa junior sekondari katika muda wa mwaka mmoja ujao. Wanafunzi waliofanya mtihani wa KPSEA mwaka uliopita kuruhusiwa kujiunga na gredi ya saba bila kujali shule za msingi walizosomea kuanzia gredi ya kwanza hadi ya sita. Waziri Machogu amewatahadharisha walimu wakuu dhidi ya kutoza wazazi ada zozote huku akiwataka kutumia shilingi bilioni 7.6 zilizotolewa wiki iliyopita kwa wanafunzi wa shule za junior sekondari. Haya yanawadia huku tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ikipanga kuwaajiri angalau walimu 20,000 mwaka huu ili kukidhi uhaba wa walimu katika shule za junior sekondari. Aidha, CS Machogu alitoa wito kwa maafisa wa nyanjani kutoka Wizara ya Elimu kuwa wakakamavu katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kuwa sheria zote zinazohitajika kujiunga na shule za junior sekondari zinazingatiwa. Dorin Arange, Darubini.